Mimi na madiwani wenzangu kazi yetu ni kuomba, si ndio? Na tunayemuomba ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ahadi hii ni ya muda mrefu sana, lakini yeye ndio amekuja kuitekeleza. Kwa hiyo niwaombe, tupige shangwe, tunyoshe mikono, tumtumie salamu, maana bado tuna maombi mengi sana. Samia oye! Salamu haigombi, muongeze tena mikono ya shangwe. Samia oye! Sasa unajua tuna kazi ngumu sana kwenye kuomba mpaka itokee, na nyinyi wananchi mnafahamu wajibu wenu ni mmoja tu, swali huwa ni moja tu, mlituahidi, mbona mpaka leo hatuoni? Si ndio? Sasa tumeomba, tumesema, na hatimaye Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia zaidi ya bilioni 22 kuja kwenye barabara hii yenye takriban kilomita 14. Sio jambo dogo. Kwa mimi naomba niwaombe kwanza, nirudie tena kwa kusema, waheshimiwa wananchi, salamu za shukurani na pongezi nyingi tunampelekea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama baraza la madiwani na mimi nikiwemo mbunge wao, hatuna fedha kwenye mifuko yetu ya kutoa kujenga barabara. Wenye viti wa serikali za mitaa hawana fedha za kutoa kujenga barabara. Halmashauri yetu ya jiji hata ikikusanya mapato yote haina bilioni 22 za kujenga barabara moja, isipokuwa serikali kuu peke yake. Na hiki ilichokufanya ndiyo tafsiri ya kuwahudumia wananchi kutatua changamoto zao walizonazo. Kwa hiyo sina shaka, injinia amesema, mkurugenzi amesema, waheshimiwa madiwani wamezungumza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mama Amina Makilagi kwa kuendelea kuwa kiongozi bora kulisukuma hili na yeye lifike hapa lilipofikia leo. Lakini tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kwa namna bora alivyosimama na kuhakikisha jambo hili linatekelezeka. Lakini mwisho na zaidi ya yote ni wenye ilani yao waliotupa sisi nafasi ya kusimama na kutoa ahadi za mabarabara, maji na mambo mengine, Chama cha Mapinduzi, na hapa kikiongozwa na katibu wetu wa wilaya Geoffrey Kavenga, na sisi tumetimiza ahadi hiyo baada ya muda mrefu. Niwaombe wananchi wenzangu, barabara hii ni kwa manufaa yetu, itakuwa ni barabara bora kuliko barabara zote tulizowahi kuzijenga hapa Nyamagana. Ndugu katibu, tunachokisema hapa ni kwamba kutokea hapa tulipo kwa takribani kilomita 10 hakuna mwananchi anayedai fidia. Maana yake ni nini? Kwamba kuanzia leo kazi itakimbia kwa sababu hatuna kikwazo cha kutuchelewesha. Na nitumie fursa hii, ndugu yangu Das, nafahamu tuna changamoto ya watu wa TANESCO, tuna changamoto ya watu wa mamlaka ya maji kwa kuhamisha miundombinu yao. Mara nyingi tumekuwa tukikwama na kuchelewa kwa sababu hizo. Wasitokee kutuchelewesha, waache kazi zifanyike na wao watoe miundombinu yao haraka ili tupige barabara ya kiwango cha dunia hapa kinachohitajika. Lakini la pili na la tatu, injinia amesema vizuri hapa, tuna wasafirishaji na mheshimiwa diwani amesema tutafaidika na hizi fensi zitajengwa kwenye uso wa barabara kwenye shule zote. Hapa tuna shule ya Buhongwa, shule ya msingi, tuna sekondari, tuna Sawa sekondari, tuna Sawa shule ya msingi, tuna Kanindo, mpaka tutakapofika mwisho tuna takriban shule 6 hivi. Hayo yote ni matokeo ya utekelezaji wa mradi mkubwa utakaoacha matunda na manufaa kwenye matokeo mengine. Lakini kuombe injinia na injinia mshauri, muda wa miezi 15 mkandarasi afahamu yeye ni mgeni na huo muda ni mwingi sana, apige chini ya miezi 15 na anaweza. Tunazo kazi nyingi hapa Nyamagana, atumie barabara hii kujitangaza ili apate na kazi zingine nyingi. Sina shaka kesho tumeshatangaza soko la Mkuyuni la zaidi ya hela nyingi sana, siwezi kuzitaja maana liko kwenye tenda, lakini hapa Buhongwa tutakuwa na soko kubwa. Yote hayo ni manufaa ambayo yeye lazima ajipange kuhakikisha kwamba ubora wake wa kazi na manufaa atakayotupa tuone anayo sifa ya kupata matokeo mengine tena. Lakini injinia, hapa watakapokaa wasafirishaji eneo hili hapa, Lina korongo kubwa sana. Faida ya mradi huu, tumwage kifusi eneo hili hapa, tuliweke levo, hata wanaopaki bajaji na bodaboda na wao wawe kwenye mazingira mazuri, ili waendelee kutuunga mkono na kazi yetu iwe rahisi sana. Buhongwa, Mheshimiwa Das, kuna tatizo kubwa la maji, lakini kila mmoja anajua tunao mradi mkubwa na umeshakamilika kwa zaidi ya asilimia 99.9. Kinachofanyika sasa ni kuendelea kuimarisha miundombinu iliyokuwepo ili maji yaweze kuwafikia watu wengi zaidi.